Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Peter Mchali. Kapigiwa simu nikapokea, akaniambia mimi nimetekwa. Wewe umetekwa eh? Wapi ulipo? Akasema huko niliko sijui. Niko kwenye jumba ambalo limepigwa bati, limeezekwa tu, halijawekewa milango wala madirisha. Kidogo nikasikia sauti nzito. Lete hiyo simu. Akachukua ile simu. Ananiambia, hello bro, tunataka utume hela milioni 2. Nikamwambia milioni 2 za nini? Au unataka tufanye show? Ile swali lile nikaona hawa kweli inawezekana ni watekaji. Sasa kwa sababu ana na mtoto wangu anaye kule, mimi ilibidi nikamwambia nipeni muda. Wakaniambia tunakupa dakika 4. Nilichokifanya nikaenda polisi kwenda kutoa taarifa. Jamani, kuna tukio hili limetokea, kuna mtu fulani ametekwa. Ametekwa yeye. Sasa mzee, hebu nenda kalale. Haya masuala yanatakiwa masaa 24. Mimi nikarudi kulala. Lakini wakati huo simu zinaendelea kupigwa kwamba tunahitaji hela, tunahitaji hela. Kufika tarehe 1, ilikuwa siku ya Jumamosi sijui, nikamuona bwana mmoja hivi anaitwa Malulu. Kawa amekopa hela sehemu 500,000, na mimi nikatafuta 500,000. Jumapili asubuhi zikatumwa hizo 500,000, jioni ikatumwa 500,000. Ndio ikawa milioni. Hicho ndio ninachokifahamu. Mimi naishi naye kama mzazi mwenzangu, yani natunza kitoto kile alichonacho. Sio kwamba naishi kama mke. Yani mimi nashinda kwangu, siku nikiona naenda pale napeleka huduma. Kilichofuata ni kuruhusiwa kule kurudi. Akarudi nyumbani, watoto wake wakanipigia simu, baba, mama karudi. Kaambia haya, nitakuja kumuona kesho. Siku iliyofuata ambayo ndio ilikuwa Jumatatu asubuhi, nilienda kwake pale, kaenda kumjulia hali, tukiwa na bwana mmoja anaitwa Dula. Kaenda pale tukamjulia hali, tukakuta kwa kweli hali sio nzuri, ana sheki. Sasa siwezi kujua kama kule kusheki ni kuigiza au vipi, mimi sijui.